Mmoja ameuawa huku mwingine akijeruhiwa vibaya na genge la wahuni wasiojulikana katika kiwanda cha kahawa cha Kibingei eneo bunge la Kimilili kaunti ya Bungoma, huku takriban magunia 15 ya kahawa yakiibwa wakati wa uvamizi huo. Kulingana na usimamizi wa kiwanda hicho, tukio hilo lilitokea usiku wa kuamkia leo.
Juzi wameingia hapa Chenjeni wakaiba kahawa kila mahali. Sasa kahawa yote inatolewa hapa inaenda Uganda, na kwa boundary tuko na askari wanatoa hii kahawa inaenda Uganda. Kwa nini na askari wa Kenya hapana weza simamia hii mambo?
Lakini hiyo kitendo ni mbaya sana, tunailaani kama poti ya Kibingei, kwa niaba ya wakulima wa Kibingei FCS, tunalaani hiyo kitendo. Ikiwa kuna mtu ambao pengine anafanya mambo kama hayo, atakana alaaniwe, alaaniwe kabisa.
Wakazi pamoja na wakulima wa kiwanda hicho wamelaani vikali tukio hilo, wakitaja kuwa hiyo si mara ya kwanza kiwanda hicho kuvamiwa na wahuni, wakilalamikia ongezeko la uhalifu katika eneo pana la Kimilili linaloendelea kutishia maisha ya wakazi pamoja na mali yao.
Wizi ya kahawa imekuwa sana haswa hapa mwezi, sana sana mwezi kama huu. Last year tuli experience kitu kama hii, hata kuna kesi ambayo tunafuatilia kule kotini.
Mimi naishi hapa kwa barabara, soko iko hapa kwa barabara karibu na hii factory. Masaa ya saa 6, saa 7, saa 8 pikipiki zinakimbia kwa hii barabara, magari inapita kwa hii barabara, marori. Ukielezea hata polisi nimewahi peleka huko report, hakuna security, hakuna patrol. Hasa hata hii maneno imetendeka hapa, kama tungekuwa na patrol hatungekuwa na hii.
Kahawa iliibiwa hapa. Mimi nikashika hiyo kahawa nikapeleka police station ya Namawanga. Hata sijui hiyo kahawa ilienda wapi mpaka wa leo hii.
Kwa mujibu wa chifu wa kata ya Kimilili Rural Simon Juma, amethibitisha kisa hicho akisema maafisa wa polisi tayari wanaendeleza uchunguzi kubaini waliohusika na kuhakikisha kuwa walioathirika wanapata haki.
Kuna wezi waliingia kwa hiyo factory wakaua security mmoja na wakamjeruhi vibaya mwingine, na pia wakaiba kahawa magunia kama 15. Tumefika kwa site na nikaitisha wenzangu ambao pia tunafanya nao, tukaitisha pia usaidizi kutoka Bungoma County kwa maofisa ambao ni wa scene of crime, wamesecure hiyo area, wanaendelea na uchunguzi. Kwa hivyo kama serikali tunataka kukashifu hicho kitendo cha wizi wa kahawa. Uchunguzi unaendelea na serikali itafanya kila jitihada ili wakulima wakaweze kuendelea na shughuli zao na mwenye alifanya kitendo achukuliwe hatua.
Willy Khaemba, Kurunzi, Kimilili, kaunti ya Bungoma.